Kwingineko ni kwamba akijibu wakosoaji wa ahadi zake za miundombinu, Rais William Ruto sasa anasema kwamba angali amejitolea kujenga barabara ya Isiolo-Mandera yenye urefu wa kilomita 750, ingawa baadhi ya Wakenya wameendelea kuifanyia mzaha. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo ni kwamba Wakenya wamesema kwa muda wa miaka 5 sasa wanaelewa kuwa Benki ya Dunia iliidhinisha fedha za mradi kama ule ambao rais anaongelelea. Hebu tazama.
Barabara ya Isiolo-Mandera inapitia eneo la kaskazini mashariki ambapo zaidi ya watu milioni 3.2 wanaishi. Bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Dunia mnamo Septemba mwaka 2020 wakati wa utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta iliidhinisha shilingi bilioni 97 katika ufadhili wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kimataifa ili kuboresha usafirishwaji wa watu na bidhaa, muunganisho wa kidijitali na ufikaji wa huduma za kijamii. Kulingana na shirika la Benki ya Dunia, kilomita 30 za barabara unganishi na kilomita 365 za ukanda wa barabara ya Isiolo kuelekea Mandera wenye urefu wa kilomita 740 zitaboreshwa na Benki ya Dunia kupitia mradi wa maendeleo ya Horn of Africa Gateway Development, huku washirika wengine wa maendeleo wakifadhili sehemu zilizosalia. Wakati wa ziara yake hivi majuzi kaskazini mwa taifa, Rais William Ruto alisisitiza dhamira ya serikali ya Kenya Kwanza kuboresha eneo hilo kwa kutekeleza miradi muhimu ya miundombinu ikiwa ni pamoja na barabara ya Isiolo kuelekea Mandera yenye urefu wa kilomita 740. Akizungumza hapa jijini Nairobi, Ruto amewasuta wakosoaji wake akisema kuwa barabara hiyo ni sehemu muhimu ya ajenda ya utawala wake kuhakikisha maendeleo sawa katika kanda zote, haswa maeneo ambayo yametengwa kihistoria.
And many people assume or think it is a joke. Let me tell you, good people, in this country sometimes we take matters of life and death as if it is a joke. I am committed to delivering on that 750 kilometer of road from Isiolo to Mandera.
Inatarajiwa kuwa mradi huo wa maendeleo utatekelezwa katika kipindi cha miaka 6. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.